Mpya ya wekundu wa Msimbazi ambayo inaelezwa imevuja.
Ya, ni kweli, jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club imevuja na tumeiona ni kiti moja hatari matata, na kama alivyosema msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ali aliongea kwamba hicho kitu kitakachotokea ni kitu ambacho barabara unaweza ukaenda nacho sikukuu, unaweza ukaenda nacho hata kutolea mahari. It usually kweli kimeonekana ni kitu bam na kiti ambayo ni ya kutisha kwa sababu kila nikiangalia zile materials na designing ya ile jezi ni mithili ya timu za nje. Ukiangalia for example Arsenal the Gunners, ukiangalia kiti yake it's different, it's similar to kiti ya Simba Sports Club. Inaonekana leo Sunderland kama vile ukiangalia interview za nyuma alizofanya Sunderland amezidi kujitahidi na kuonyesha umahiri wake kama kweli amepewa jukumu na Simba Sports Club kuwafurahisha mashabiki wa Simba na kuwaletea kitu ambacho mahiri kizuri kinachofurahisha. Nashukuru na tunashukuru alhamdulillah, kiti tumeiona, japo kuwa anasema sio official, lakini kwetu sisi tunaona ni official kit. Ni kiti nzuri ya kutisha na inaonekana muonekano mzuri, italeta ushindani katika soko letu la Tanzania la jezi.
Wapo watu ambao wameshaanza kuizodoa jezi ya Simba. Wengine wanaipa majina mengi sana, wengine wanakuambia imekaa kama leso, wengine wamekwambia imekaa, yaani vitu vingi vimeshaanza kuzungumzwa na nadhani hawa ni watani kwa ulivyoitazama ile jezi ilivyo, ule muonekano wake na hicho ambacho kinaelezwa na baadhi ya mashabiki wa klabu zingine, kipi unakiona hapo?
Kwa mimi huu utani wa jadi ni kawaida kwa sababu hata jezi ya msimu uliopita ya Yanga watu waliibeza vile vile, lakini ilikuwa ni jezi nzuri usually. Lakini kwa sasa hivi Simba Sports Club jezi yao iliyotoka I think ni ya kimataifa, kama ambao wenyewe wanacheza kimataifa Super Cup au Super League ukijumlisha na CAF Champions League. Ni kweli kwa utambulisho wa jezi ile ni jezi nzuri, kwa sababu unaweza nikasema jezi nzuri. Jezi ile pita ya Vunja Bei wenyewe walisema ina makorokoro mingi, kwa sababu hata mashabiki wa Simba wenyewe pia walisema kwamba jezi ina makorokoro mingi, mara mo nini si mo nini, lakini Sunderland the big one ameonyesha utofauti wa kuifanya ile jezi. Yale matangazo yapo, lakini yamewekwa kiupekee kidesign ambayo haiwezi kuchafua jezi. Kwa hiyo kwa sasa hivi ile jezi iliyotoka kiti ya Simba Sports Club ni kiti ambayo matata na ni mahiri, ni kiti nzuri na inaonekana muonekano mzuri. Hata mimi ambaye mchambuzi ikitoka tu ile kiti nitaenda kuichukua kiti yangu moja ili nitinge. Nimeipenda na nimefurahia na nimpe big up Sunderland the big one.
Uvae jezi ya Simba. Kwa nini jezi ya Simba unataka kuivaa?
Nataka kuivaa jezi ya Simba kwa sababu kiti ya Simba nimeiona na imetoka, ni jezi nzuri. Hata ya Yanga ikitoka kama ni nzuri, usually nitachukua kiti pia nivae, kwa sababu hizi zote ni timu zetu za Tanzania na always we love our teams. Zote ni Simba and Yanga ni timu zote na pia zinatuwakilisha. The same pia hata Azam, Singida Big Stars zinapotoka wakitoa uzi nzuri, lazima tutazinunua na kuvaa kwa sababu sibagui, sichagui. Kwa hiyo kwa Simba niwape big up yao, kiti nzuri, imeonekana muonekano wake nzuri, wa kinje nje na pia designing yake imekaa kweli kisports.
Unadhani ni kitu gani ambacho kimesababisha uzi huu kama anavyoelezwa kuvuja? Kuna kitu gani ambacho nakiona? Kwa sababu wanakuambia inapovuja jezi kwa klabu kubwa hizi inaharibu hasa soko. Tumeona hata vilabu vya nje vya Ulaya jezi yao inapovuja inaharibu zaidi soko. Mashabiki wanapoiona kwa haraka inakuwa kidogo ile hamu inaisha, inatakiwa iwe siri, mradi mashabiki wengi wawe na ile hamu ya kuinunua. Hii huoni kama inapunguza ile chachu ya mashabiki na uchu ya kwenda kuinua jezi mpya ya Simba, kwa sababu umeshaiona mitandaoni?
Sioni kama ni tatizo kwa jezi kuvuja kwa sababu ukiangalia hata msimu huu ambao unaenda kuisha, klabu ya Arsenal the Gunners, kiti yao ilivuja kwa sababu kulionekana wachezaji wa Arsenal wa kike walijirikodi alafu wakajisahau, kumbe walikuwa ni wako live Instagram, ikabidi ile kitu watu wakaichukua ikavuja. Lakini hivyo hivyo mechi ya mwisho Arsenal walivaa na wakaitambulisha na watu waliipokea na wakainunua kwa wingi. Kwa hiyo hicho kitu sioni kama ni kigeni. Uzi kuvujika sioni kama kuna tatizo, ili mradi tu kwamba chachu au hamu ile ya mashabiki, kwa sababu kitu kikivuja kama hichi Ndo ile hamu inazidi. Sioni kama ile hamu ina kinai. Hamu inazidi na mashabiki wanapata ule hamu ya kuitaka ile jezi kwa sababu wanaiona hii kiti ni nzuri, hii lini itakuja ili tuipate. Kwa hiyo ndo unakuta sasa wale mashabiki wako attention na ngoma mzigo kitua tu kwa namna hii kama container kweli zinazokuja ni nyingi kama Ahmed Ally alivyosema. Nina imani na nina uhakika jezi za Simba mwaka huu zitavaliwa hata na watoto ambao wana miezi wana miaka miwili mitatu, nadhani watazivaa sana kwa sababu ni kiti ambayo inafurahisha. Na pia nitalipendekeza pia jambo kwamba hii kiti siishie tu huku mikoani mwa Dar es Salaam, wapi huku mjini mjini, kiti zifike mpaka kijijini. Ekeni branch, ekeni agents ambao zitakazofika hizo jezi pia watu wa kijijini wapate hizo kits, kwa sababu wana hamu sana wa kupata hizo jezi. Unakuta wanashabikia timu zetu za Simba na Yanga lakini hawana uwezo wa kuzipata zile kits kikawaida, kwa sababu unakuta kits zimetoka hizi mpya lakini zimefika tu mikoani hii ambayo ya mwanzo mwanzo, lakini kule kijijini hazijafika. Kwa hiyo ninachowaomba wajitahidi kwa hilo, kama waweze hata kukodisha magari yaweze kukita hago kwenye vijiji ili wapate kuuza zile jezi ili zipate kuvaliwa na kuonekana kweli ushabiki upo Tanzania.
Ukiangalia mwaka huu Simba na Yanga zimekuwa na utaratibu wa jezi kutambulishwa mapema. Ni tofauti na misimu iliyopita. Msimu wa mwaka jana mambo yalikuwa magumu kidogo kwa upande hasa wa wekundu wa Msimbazi baada ya kucheleweshwa kwa jezi. Tumeona shughuli ilivyokuwa pale kwa Vunja Bei. Safari hii Sunderland amechukua shughuli hiyo, na mpaka sasa hivi tunaona maendeleo, na msemaji ameshasema kwamba haitajirudia tena kama iliyotoka. Unadhani hii kuna kitu ambacho unakiona hapa Simba na Yanga kunufaika zaidi kwa jezi hizi kuwa mapema, yani kwenda kwa mashabiki mapema kabla ya sherehe zao zile kubwa za wiki ya mwananchi pamoja na Simba Day?
Kwa huo mfumo waliopanga sasa hivi mimi naona ni bora zaidi kwa sababu ukiangalia wamedevelop, kwa sababu kuna ile kudevelop, kwa sababu ukiangalia sasa hivi kwa kipindi hichi lazima watu wabadilike na utandawazi unabadilika. Endapo mnapoleta jezi kama kesho labda hiyo Simba Day au Yanga Day, alafu mnaleta jezi leo kesho, inakuwa kuna ile hali ya uvurugu. Leteni jezi mapema, muwe kama watu wa kisasa, na nashukuru wamelielewa hilo, wamelitambua, wanafanya ule usasa ili watu wapate jezi mapema. Inapofika siku ya Simba Day na Yanga Day, iwe watu washapata jezi zao za kutosha, kwa sababu hata niliyosema mmetoa rai ya watu wa kijijini wa wapi, endapo jezi zitafika kwa muda kwa wakati, wale kule pia wakiwa kwenye mabanda yao ya TV wametinga uzi wao wa Simba mpya, wametinga uzi wao wa Yanga mpya, wanapata kuangalia ile nini mechi, hali ya kuwa wao wana jezi wanashangilia kwa raha. So wanaangalia jezi wamevaa tu watu uwanjani, wao hawana jezi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nimefurahi kwa jambo hilo, na pia litazidi kunini kuleta ile tunasema profits kwa nini kwa klabu, kwa sababu jezi zitauzika kwa wingi na pia watawapa gepu na watu watasubiria hiyo Yanga Day au Simba Day ili itakapofika inakuwa kila watu wamepata jezi za kutosha na mtu hawezi kulalamika, na anaenda pale uwanjani yuko full compact, yuko vizuri kabisa. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri. Kwa hiyo mimi sioni kwamba kuna utetereko au kuna tatizo lolote katika hilo jambo waliloliwaza kwa kuzuaisha hizo jezi.
Biashara ya jezi kama unavyoona katika mpira wa Tanzania sasa hivi, mengi yanaelezwa. Simba pale kaikiwa B4 ambapo kila mwaka anachukua bilioni 2. Hii unaona vipi biashara hii ambayo sasa hivi imekuwa ni biashara kubwa kwelikweli? Makampuni na mataasisi yanagombania kuweza kupata nafasi hizi za kutengeneza jezi za vilabu hivi kubwa.
Ukiangalia kama nilivyosema, Simba na Yanga ni sasa hivi ni klabu kubwa zinaelekea. Simba ishakuwa klabu kubwa na ishajitangaza, na Yanga sasa hivi ndio wanafuata nyanza za nani? Za Simba Sports Club. Kwa hiyo hawezi mtu akainvest kwenye timu labda Mtibwa hali ya kuwa haina mashindano ya kimataifa, hali ya kuwa haina mashindano makubwa. Kwa hiyo mtu anainvest sehemu ambapo atapata profit kwenye nini? Kwenye ile sehemu ambayo anaweka nini? Ana invest pesa yake. Ukiangalia akienda kimataifa ana nini? Anatambulika na anajitangaza na anaonekana kwamba ile kiti ile tengenezwa ni kampuni fulani, labda ni Puma, ni Adidas. Kwa hiyo inaonekana. Kwa hiyo pale ndo maana unakuta wale watu wanaweka mzigo kwenye timu kubwa kama hizi. Ingekuwa ni timu ndogo watu wasingeleta mzigo wao wakauweka.
Kwa hiyo maua mengi sana kwa jezi mpya ya Simba ya mwaka 2023 2024?
Wasisahau yale maua wayatie na mlangilangi. Kuna kitu kinaitwa mlangilangi kule pwani. Yanukie kabisa yale maua. Yasiletwe tu maua ambayo yanukie. Ongeza na mlangilangi, utilie na perfume ya kulusumu. Na imani maua yatazidi, ukiyapeleka yatazidi kunukia na kuwa mazuri zaidi kwa Simba Sports Club.
Kitambaa hujakiona, lakini ulivyoangalia muonekano wa jezi ya msimu huu kama ulivyoiangalia mtandaoni na jezi ya msimu ulioisha ambayo ilikuwa ikitengenezwa na Vunja Bei na hii ya Sunderland, unaona muonekano gani? Unahisi ya mwaka huu imedorora kidogo ukilinganisha na mwaka jana, au ya mwaka jana imezidiwa kidogo na hii kimuonekano?
Kwa namna ambavyo ile jezi imetoka na ule design umetoka, sina mashaka na uzuri wa ile ya ile jezi cotton yake. Na imani kama jezi ni nzuri, lazima material yako mazuri, kwa sababu Sunderland ameleta ushindani. Maana na anataka ushindani wa katika soko. Ndio maana Simba wakamwamini wakampa. Na Simba hawawezi tu kuacha kitu kitoke aliyakuwa wao hawaja satisfied. Ile imesatisfied na wapo viongozi wao lazima waende kuichunguza ile jezi. Sio kama Sunderland ndio mzigo, lazima kutakuwa na kiongozi wa Simba ambaye atachunguza ile jezi na kuihakiki na kuapproved ili ile jezi ipate nini, ipate kutoka. Kwa hiyo na imani wameapproved na wameridhishwa na kile kiwango cha ile jezi, ndio maana inatoka na wameitoa nini hiyo kiti ya sasa hivi wameivujisha.
Bwana Zinyo, shukran.
Shukran sana.
Asante.